Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Leo kwa mara ya kwanza nimefanikiwa kufika ilipo kambi ya timu ya Young Africans Avic Town huku Kigamboni na kushuhudia kile ambacho kinafanyika, ikiwa ni mikakati ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kuutwaa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa mwaka 2021-22. Na leo hapa wamecheza mchezo wa kirafiki dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao Young Africans wameibuka na ushindi wa bao 1-0, na huku kikosi ambacho kimecheza leo kimejumuisha wachezaji ambao hawana nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Young Africans inajiandaa na mchezo wao dhidi ya AZAM utakaopigwa Jumamosi hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa kuelekea katika maandalizi hayo, nimezungumza na afisa habari wa Young Africans Hassani Bumbuli ambaye pia nilikuwa naye huku Avic Town. Ameeleza namna ambavyo wanajiandaa kuhakikisha kwamba wanakwenda kuvuna alama tatu mbele ya AZAM ambao wenyewe wametolewa katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Ya Arusha tulisema tuna mpango wa kupeleka timu kule, na ulikuwa ni mpango kwamba tupeleke timu Arusha ikaweke kambi tucheze mechi ya kirafiki. Hii ya leo ambayo inachezwa hapa ilikuwa ichezwe Arusha, alafu tukisubiri mechi ya AZAM ambayo ilikuwa ingechezwa tarehe 30 kule kule Arusha. Hasa ule mpango ukavuja na tayari watu wakaanza, waandishi wakaanza kuhoji. Kwa hiyo ikabidi tu confirm kwamba mpango wa kupeleka timu Arusha upo, na kweli tumepeleka barua TFF kuomba mchezo huo uchezwe Arusha. Lakini wakati tumefanya mpango huo tulikuwa tuna consider, kwa hiyo kwa mpango tuliofanya kama tunakwenda Arusha, maana yake lazima tutume watu Arusha wakaangalie mazingira ya Arusha, sio ya mji, lakini mazingira ambayo watatuwezesha kucheza mchezo ambao uko salama na mchezo mzuri zaidi. Lakini kabla hata ya timu kwenda Arusha kulifanyika mashindano ya riadha kule. Kwa hiyo picha za video zikatuonyesha hali halisi ya uwanja wa Sheikh Amri Abeid ulivyo. Kwa hiyo ikatufanya tubadilishe mawazo kwa msemo mchezo basi uchezwe tu hapa Dar es Salaam, na tumeurusha Dar es Salaam na mchezo ni tarehe 30 siku ya Jumamosi. Maandalizi ndio kama hivyo unaona yanaendelea na kikosi kiko vizuri kwa ajili ya kuwakabili AZAM FC. Wamewekeza vizuri, wana mabasi mazuri. Sema AZAM FC wana mambo mazuri, wana uwanja mzuri, wana kila kitu, lakini wanakutana na wakongwe, watoto wa Jangwani, timu ya mabingwa wa kihistoria wenye mataji mengi zaidi ambayo AZAM hata kuja kuyafikia hata afanyeje. Kwa hiyo tunakwenda pale kuwaonyesha kwamba sisi ni wakubwa na tumedhamiria kuchukua ubingwa msimu huu. Na tunapokuwa tumedhamiria, basi timu kama AZAM ndio timu ambazo wakija tunawaambia kwamba nyinyi nafasi yenu ni hiyo, sisi nafasi yetu ni hii.
Tageti kubwa ni nini katika mchezo huo kama Young Africans, licha ya kwamba kila mmoja anafahamu ushindi ndio kitu pekee ambacho Young Africans wanakihitaji kwa hivi sasa?
Target kubwa ni pointi 3 kutoka kwa AZAM FC. Kwa hiyo hiyo ndo kubwa kabisa na ndo core. Hizi zingine za kuwapigia pasi 800 na kuwasumbua sana uwanjani wale mpaka kina Mbombo waitwe Mbombo ngafu itakuwa ni ziada, lakini target kubwa kabisa tuhakikishe tunapata matokeo, tunapata pointi 3, na tukichukua pointi 3 kwao, kwa sababu na yeye huwa anatajwa tajwa sana kuwania ubingwa. Ukishamfunga yeye, maana yake unaanza kumsogeza pembeni kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo hilo ndo jambo la muhimu zaidi na ndo ambalo concentration ya mwalimu, concentration ya wachezaji, concentration yetu sisi kama management na uongozi wa Yanga tumeiweka kuhakikisha kwamba tunashinda, tunachukua pointi 3, halafu tunamsubiri anayekuja, nadhani atakuwa Ruvu Shooting na pale pale kwenye uwanja wa Benjamin.
Kikubwa ambacho wanakiota hivi sasa viongozi, wachezaji pamoja na benchi la ufundi ni ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, na nimekutana na mkurugenzi wa mashindano wa Young Africans Thabiti Kandoro ambaye amesema kuonesha dhahiri kwamba wanautaka ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu. Mpaka sasa wao ndio timu pekee ambayo imecheza michezo mingi ya kirafiki ili kujiweka fiti kuhakikisha kwamba kila mpinzani ambao wanakutana naye wanaondoka na alama tatu zitakazowafanya wazifikie ndoto zao za kuutwaa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu huu.
Yanga ndo klabu pekee Tanzania mpaka sasa tangia ligi imeanza imecheza michezo 14. Huu wa leo friendly game ni wa 14. Ndo klabu pekee. Na hiyo ni tunafanya hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufidia pre-season, kwa sababu ya kuhakikisha kwamba timu inapata utimamu wa mwili, timu inaendelea kuwa top, timu inaendelea kufanya juhudi na zoeana, tuna wachezaji kidogo wageni. Kwa hiyo haya yote tunayafanya kuhakikisha kwamba tunamsapoti Mwalimu katika programu yake ya ufundi na sisi tunafanya vizuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tukiwa tumeshacheza michezo 14, mwalimu anaiona timu yake. Unaanza kuona ni kiasi gani first 11 inaanza kujijenga. Taratibu tunakwenda na hii itatusababisha tuweze kuwa imara na tufanye vizuri.
Mimi kutokea huku Avic Town Kigamboni, mimi ni Nasibu Mkomwa.